Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu, siku ambayo tunakumbuka kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako na mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana, na tumshukuru Mungu. Bwana wetu, twakushukuru, twakutukuza siku ya leo tukiwa tunakumbuka miaka mingi iliyopita damu yako ilipomwagwa msalabani kwa ajili yetu tuliokuwa tungali tu wenye dhambi. Ulitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, ukafa kwa ajili yetu. Na kubariki Mwokozi na kutukuza Mungu mkuu mwenye kutisha. Ni nani aliye kama wewe, mfalme wa wafalme? Jina lako ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia kawa salama. Na kubariki kwa ajili ya siku ya leo na kutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Ee Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, tufundishe kuelewa maandiko ili tuenende kama ulivyokufa kwa ajili yetu. Libarikiwe na litukuzwe jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Ndugu yangu mpendwa, ninaendelea na somo letu lenye kichwa maagano ya damu. Leo acha tuone agano ambalo Bwana alikuja kwa ajili yetu katika Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 32. Biblia inasema basi, tukianza ule mstari wa 33, Biblia inasema lakini walipomjia Yesu na kuona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji, na mara ikatoka damu na maji. Ndugu yangu mpendwa, nimekuwa nikifundisha kuhusu maagano mbalimbali ya damu yanayofanyika katika nyakati tulizo nazo, jinsi watu wanavyofungwa na maagano mbalimbali ya kidunia. Lakini hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye alivyoamua kutoa damu yake yeye mwenyewe kwa ajili yetu. Kuna mtu ambaye aliwahi kujitoa yeye mwenyewe awe sadaka? Hakuna hata mmoja aliwahi kujitoa yeye mwenyewe awe sadaka. Lakini Yohana alipomwona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa nini alimuita mwana-kondoo wa Mungu? Ni kwa sababu katika nyakati zile kabla Yesu hajasulubiwa, kondoo ndio waliotumika kuondoa dhambi za watu. Mtu akitenda dhambi, basi anaweka mikono yake juu ya kondoo kama ishara ya kuhamisha dhambi zake kwa kondoo. Na kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti, basi kondoo anakwenda kuchinjwa kwa niaba ya yule mtu aliyefanya dhambi, na yule mtu anakuwa ametakaswa. Yeye Yesu akaona ya kwamba wako watu ambao hawakuwa na uwezo wa kununua kondoo. Akaona wako watu ambao hawana uwezo wa kujigharamia wenyewe kutubu dhambi zao. Akasema, Baba, nitakwenda. Akasema, nitakinywea kikombe cha mateso. Akasema, niko tayari nikapigwe, nikaumizwe, nikachubuliwe. Biblia inasema hakutamanika Jinsi alivyovikwa mavazi, jinsi alivyovikwa taji ya miba, alivyochomwa mkuki, jinsi alivyopigwa kwa ile misumari, hakutamanika. Waliompiga walizani ya kuwa wanamtolea Mungu sadaka. Imeandikwa, amelaniwa angikwaye juu ya mti. Yeye alilaniwa kwa ajili yangu, yeye alipigwa kwa ajili yangu, yeye aliumizwa kwa ajili yangu. Aliumizwa kwa ajili yako mpendwa, ili wewe usiumizwe na ulevi tena. Alipigwa kwa ajili yako ili usiumizwe na michepuko tena. Alichubuliwa kwa ajili yako ili usiteswe na wachawi tena, utoke kwenye mateso. Yesu alishateswa kwa ajili yako. Unaposema nateseka, unaposema nanyanyasika, alishanyanyaswa tayari kwa ajili yako, alishapigwa yeye kwa ajili yako. Biblia inasema askari mmoja akautoa mkuki wake akampiga nao ubavuni, ikatoka damu na maji. Damu iliyomwagika, damu iliyotoka ndiyo ondoleo la dhambi, damu iliyotoka ndiyo ondoleo la maovu, damu iliyotoka ndiyo ondoleo la laana. Laana, laana iliyokuwa imenikalia mimi Imani, laana iliyonikalia kwenye familia, kwenye ukoo wetu wa akina Katana. Alikuwa hakuna mtu anayefaulu kwenda shule, wote walikuwa wameishia darasa la saba. Wote walikuwa wameishia darasa la saba, wote walikuwa ni watu duni, wote walikuwa ni watu wa mateso. Tulikuwa ni watu ambao tunalima vibarua kwa watu. Unamwambia mtu nipimie shamba, unalima na kulipa pesa. Maana ndivyo babu yangu alivyoishi na baba yangu aliishi hivyo kwa muda. Ndipo Yesu akaja na damu hii iliyomwagika msalabani ikanyunyizwa katika familia. Ninapoongea leo, baba yangu Oscar Katana, yeye ni mchungaji wa kanisa la Baptisti pale Kibisi. Ninapoongea leo hii, mimi Imani Oscar Katana ni mhubiri wa Injili, ni msomi wa chuo kikuu, nimebarikiwa na Bwana. Ninavyoongea leo hii, wadogo zangu wanasoma, wako vyuo vikuu, wamefanikiwa, tumebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu damu iliyomwagika, damu iliyomwagika tulipoiruhusu ingie kwenye familia, imebadilisha historia yetu, historia ya ukoo wa kudharaulika, historia ya familia iliyokuwa imejaa magonjwa na njaa na tabu, imebadilika, imekuwa historia ya familia iliyo kimbilio la watu wengi. Watu wanakuja kuponywa, watu wanapokea uzima kupitia lile lile jiwe walilolikataa waashi. Ndugu yangu, Ijumaa Kuu ya leo ni kwa ajili yako, usiache ipite hivi hivi. Bwana amekuja kwa ajili yako, amekuja akufie, amekuja akusaidie, amekuja kutoe shimoni, shimo la ulevi, shimo la dhambi uliloko, shimo la uasherati uliloko. Hauwezi ukatulia, hauwezi kufaidika. Mateso juu ya mateso, ni siku ya kupokea. Oh, kumbuka mateso yale msalabani, alichubuliwa kwa ajili yetu, alivyochubuliwa Yesu ili mimi niwe na uzima, ili mimi niwe na afya, ili mimi niwe na sitawi. Alichubuliwa kwa ajili yako. Hakika ameyachukua masikitiko, ameyachukua masikitiko. Roma kashinda rabukuria, masikitiko, masikitiko. Pendwa, ninajua unayo masikitiko ya mshahara, unayo masikitiko ya kukosa kazi, unayo masikitiko ya kuchelewa kumpata mwenzi wako wa maisha, lakini huyu aliyeangikwa, huyu aliyemwaga damu, huyu alichukua masikitiko, masikitiko yote ameyachukua. Tatizo hujataka kumpa masikitiko yako, unang'ang'ana masikitiko yako uwe nayo, ndio maana amekuacha uendelee kupambana nayo, maana umeona unazo nguvu. Lakini mimi nilishasema nikiwa bado mtoto mdogo na miaka 14 nikasalenda kwa Yesu, nikasema Bwana, chukua masikitiko. Amechukua, ameyaondoa masikitiko. Na wewe ukiamini leo, Yesu ataondoa masikitiko. Na wewe ukiamini leo, Yesu ataondoa masikitiko. Masikitiko kwenye ndoa yako, masikitiko kwenye maisha yako, atayaondoa kwa jina la Yesu. Yes Lord. Naona kuna mtu mmoja ananisikiliza asubuhi ya leo, alikuwa anajiandaa, anaoga, anapaka mafuta, Kwenda kazini, alikuwa anajiandaa anapaka mafuta aende kwenye biashara yake. Oh, Ramukuria ameguswa na neno hili. Nataka niombe na wewe, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, natambua kazi yako msalabani, niko tayari leo uchukue masikitiko yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu nisaidie, e Bwana. Weka mikono yako sasa juu ya kichwa chako. Bwana Yesu, mtoto wako huyu amekiri kwa kinywa. Imeandikwa kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Amekiri kwa kinywa chake. Bwana, ingia kazini, ingia kazini Bwana. Oh, ribakario Yesu uliyefufuka, ingia kazini, ubadilishe maisha yake siku ya leo katika jina la Yesu. Damu yako iliyomwagika imtakase na kumuosha, mpe furaha ya wokovu leo kwa jina la Yesu. Pokea rabukaria mifungo vyote, vifungo vyote vilivyokufunga na vikuachie. Damu ya Yesu ikutakase, ziwe safi, nguo nyeupe zimeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akushindie. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.